Hapa ni makao makuu ya klabu ya Young Africans mitaa ya Twiga na Jangwani, mahali ambapo ndipo klabu ya soka ya Yanga, klabu ambayo ina historia kubwa, basi makao yake makuu yako hapa, na ikiwa ni kuelekea msimu ujao, maandalizi yakiwa yameanza, timu hii ikiwa tayari imeanza pia kufanya matayarisho kwa ajili ya msimu mpya. Unaweza ukawa unajiuliza kwamba ni kwa namna gani matarajio ya wakongwe ama wazee, baadhi ya wanachama wa siku nyingi wa klabu hii wamekuwa nayo kuelekea msimu mpya baada ya sajili tano za kimataifa kukamilika. Kambole kutoka Afrika ya Kusini tayari, Lomalisa naye vile vile tayari, Gael Bigirimana naye vile vile tayari, Stephen Azizi Ki naye vile vile tayari ameshatua mitaa ya Twiga na Jangwani. Sasa baada ya sajili hizi kukamilika, basi tuweze kupata kufahamu ni nini maoni ya wakongwe wa klabu hii, wanazungumziaje na matarajio yao kuelekea msimu ujao. Mimi ni mwamuzi wakati naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Albert Mringo na hii ni Mpenja TV. Niko na mzee wangu hapa tuweze kuzungumza baada ya usajili huu kufanyika, kina Azizi Ki ameshatua, kina Bernard Morrison na wengine wengi. Mzee wangu, shikamoo.
Barabara sasa hizi bwana.
Salama, unaitwa nani majina?
Kwa majina naitwa Mohamed Msumi.
Mohamed Msumi, Young Africans usajili mliofanya, Bernard Morrison, Azizi Ki, Gael Bigirimana, Lazarus Kambole, pia vile vile Johi mlinzi wa kushoto. Huu ndio usajili wa kimataifa ambao mmefanya kwenye dirisha hili. Kama wazee wa Yanga wewe ukiwa na uzoefu na ifahamu klabu, unautazama kama ni usajili wa namna gani kulinganisha na sajili za miaka ya nyuma?
Mimi kwangu nasema hii ni moja ya mipango ya uongozi uliopo madarakani chini ya Engineer Hersi. Lakini Yanga ina vitu vingi. Yaani kikubwa Yanga tunahitaji masuala mawili au matatu. Kwanza moja, tunataka mchezo wa mpira kwa sababu mpira timu ndio inatangaza nembo ya Yanga. Lakini Yanga tunahitaji isimame kiuchumi, maendeleo. Ina maana Yanga simtegemee mtu, Yanga iweze kujiendesha. Kwa hiyo moja ya jukumu la uongozi kusajili timu nzuri, hilo ndio jukumu lao. Na ndio maana waliomba ridhaa kwa wanachama kwamba wako tayari kuitumikia klabu. Lakini la pili, bado kuna jukumu lingine la Yanga yatakayojikwamua kiuchumi. Kwa hiyo kuna mipango mingi inakuja. Sasa ombi langu kwa wana Yanga, Yanga itakiwa wana Yanga washikamane ili tuwape muda viongozi wetu waweze kuyafanyia yale majukumu waliojipangia. Lakini itakuwa haina maana kama sisi wanachama tutakuwa hatuna ushirikiano. Haya yote hayatafanikiwa. Panapokosekana amani, basi maendeleo waga hayapo. Lakini panapokuwa na amani na utulivu, hata wale viongozi wanapata muda na wasaa wa kukaa, kupanga ya kufikiria mengineyo. Lakini katika mchezo wa mpira pia wana Yanga tusilizike tu kwamba kapatikana fulani kutoka fulani, hapana. Kila mwana Yanga atakajitolee kwa hali na mali. Yule mwenye uwezo wa kushauri atakayetoa ushauri wake kwa maslahi mapana ya Yanga. Yule anaweza kuisaidia Yanga kipesa, achangie Yanga. Yule anaweza kwenda mpirani, ajitokeze kwa wingi. Maana mchezo wa mpira ni ushirikiano. Kwa hiyo tukishirikiana wote kwa pamoja, uongozi, sisi wanachama, wapenzi wetu, wachezaji wetu watatupa kile tunachokihitaji. Lakini kama tutakuwa sisi tumekaa majumbani mwetu tu, uwanja mweupe, hawatakuwa na hali. Siku zote ngoma nzuri ina wachezaji na wale wanaoiangalia. Na ndio maana katika mchezo wa mpira namba kwamba shabiki ni mchezaji namba 12. Watapona kila kiwanja wanachokwenda kimetema, hata wale kama sisi tuna deni. Na ndio maana hata wengine wakaweza kujituma tukapata furaha hii tunaipata hivi sasa.
Na kwa usajili huu sasa, msimu uliopita mmechukua mataji matatu. Kwa usajili huu vipi?
Unajua binadamu yoyote alichokula jana kimepita. Anahitaji chakula leo na kesho nitakula nini? Na hakuna mtu anaochoka furaha. Kwa hiyo sisi matarajio yetu na malengo yetu tuendelee kupata furaha tuliokuwa nayo, lakini tuendelee pia kupata haya niliyosema. Hii klabu lazima ukubwa wake uonekane. Na ndio maana viongozi wetu katika moja sera zao kama kipaumbele cha kwanza ni uwanja wetu wa Kaunda. Na naamini kama uwanja wa Kaunda utakuwa umeanza kufanya kazi, kwanza wana Yanga watapata nafasi kubwa ya kukutana, na wanapokutana kuna faida nne zinapatikana. Jambo la kwanza, wanafahamiana. Jambo la pili, watakuwa wanaongelea burudani ya mchezo wa mpira wanaoupenda. Jambo la tatu, watakuwa wanaalikana kwenye sherehe. Na jambo la nne, watakuwa wanazikana kwenye misiba. Kwa sababu kila mwanachama Yanga, shabiki wana Yanga ni ndugu.
Shukrani sana mzee.
Asante.
Mzee wangu, wewe unaitwa nani majina yako?
Mimi naitwa Mohamed Omari,
Mwanachama wa Yanga.
mwanachama wa Young Africa.
Kuelekea msimu mpya, umesikia wachezaji ambao wamesajiliwa Yanga?
Nimesikia na matumaini yangu ni mazuri makubwa tu kwamba tumepata wachezaji tuliokuwa tunawazungumzia na ambao wanaonyesha kwamba wana uwezo wa kuchezea Yanga, hasa kwa Yanga hii.
Kwa msimu ujao makubwa yanakuja.
Hasa ndio matumaini yetu, kwa sababu mambo ya mpira unayajua bana. Mpira una dakika 90 na una matokeo tofauti tofauti. Sasa hatujajua kwamba itakuwaje, lakini matumaini yetu makubwa ni kwamba tutafanya vizuri.
Ni mchezaji gani ambaye amesajiliwa wewe umefurahia sana kwamba yani hapa yani wewe moyo wako burudani?
Mayele
Mayele. Hawa wapya?
na hao wapya waliokuja mwaka huu ni wazuri.
Kuna yoyote ambaye umefurahia zaidi?
Huyu aliyosajiliwa jana usiku.
Aziz Ki.
Naam.
Kwa nini Aziz Ki?
Kwa sababu katika vipindi ambavyo yeye alishawahi kucheza hapa na wapinzani wetu akawafunga, akaenda kwao akawafunga. Kwa hiyo matumaini yetu ni makubwa kwamba ana uwezo wa kushinda, analijua goli.
Kwa atawafunga sana.
Naam, hivyo hivyo hata watajuta bana.
Asante sana.
No, asante.
Naam, na hayo ndio yamekuwa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho tumekijadili hapa. Na kumbuka Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kabisa na K4S Security, mabingwa masuala ya ulinzi, ambao unaweza kuwatafuta Instagram kama K4S Security kama ambavyo nimekuambia pale awali. Vile vile ndugu zetu Mapembe Lokago, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Josen Traders, wao ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi na wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Jambo la maana zaidi, wanatoa nafasi kwako mteja kuwekeza kidogo kidogo kwenye akaunti ya kampuni ndani ya muda mfupi tu, miezi mitatu ukikamilisha, wanakupa mzigo na usafiri bure kabisa kabisa. Vile vile tunao ndugu zetu Robi Sportswear, wauzaji wa viatu bora na vya viwango vya aina zote. Wenyewe wanapatikana mtaa wa Msimbazi, Kariakoo, jirani na Sheli ya Big Bon. Na vile vile tunao ndugu zetu Vunja Bei ambao wenyewe ni wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Maduka yao yanapatikana Tanzania nzima. Lakini vile vile kumbuka tunao GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji wa malori aina ya 4 na mitambo miepesi aina ya XCMG. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Tumeyazungumza na kuyajadili haya kutoka makao makuu ya klabu ya Young Africans, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ambao pia ni miongoni mwa wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa katika msimu wa kisoka 2022 2023. Chao.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.